Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd, baada ya kumshukuru al-Haqq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika ndugu zangu, nina furaha kubwa sana kuja kukutana na wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika msikiti huu. Mwenyezi Mungu kama alivyotukusanya hapa na atukusanye katika Jannatul Firdaus al-Aala inshallah. Pia vile vile nilokuwa na hamu naye sana ni Sheikh Walid. Kwa kweli ndugu zangu, mna mwanachuoni Sheikh Walid ni katika wanavyuoni tunawatambua, haswa mimi Sheikh kusoma, mimi silali bila ya kumfungua japo dakika 15 zile zake ni muangalie, kwa sababu nampenda sana. Ni shekhe, ana vitu, ana elimu na ana yote mashallah. Ukitaka kufurahi ikiwa una dhiki, msikie Sheikh Walid, atakuchekesha, zile dhiki zitafanyaje? Zitaondoka. Mwenyezi Mungu ambarikie inshallah. Na kubwa zaidi ilikuwa nimekuja kwa sababu ya kumpa pole yeye, kumbe kafiriwa na babake, mimi sina habari, lakini nikapata ndugu yangu mmoja akanieleza, Abdul Samad, akaniambia Sheikh Walid babake alifariki kitambo. Akasema basi haiwezekani mimi kupita kwenda na safari ya Zanzibar kwenda kwa harusi mpaka nimuone Sheikh Walid japo siku moja nimpe pole ya mzee inshallah taala. Mwenyezi Mungu amrehemu, amweke katika Jannatul Firdaus inshallah. Maneno yaliyozungumzwa na Sheikh Walid ni makubwa, hayahitaji taaliki mbele yake, yeye ndiye wa kututulia sisi taaliki. Lakini kwa kuwa siku zote mashekhe wa tasawuf ni mashekhe walioshiba ikhlas. Mashekhe wa tasawuf ni mashekhe walioshiba ikhlas, walioshiba adabu, walioshiba akhlaq. Huwa siku zote hawapendi kuzungumza mbele yao, wakimuona mgeni wowote huwa lazima na wao watabaruku. Lakini kwa kweli sisi si wa kuongea mbele ya Sheikh Walid, ima kwa walioyazungumza, kwa kuwa amenikaribisha, na siku zote ukikaribishwa lazima ukubali. Sheikh Walid katuhimiza sana habari ya wakati. Katika maneno ya al-Imam Hasan al-Basri rahimahullah, katika maneno yake asema, adraktu aqwaman kanu ala awqatihim ashaddu hirsan minkum ala darahimikum wa dananirkum. Al-Imam Hasan al-Basri asema nilikutana na watu, anazungumza zama zake karne za tatu huko, asema nimekutana na watu. Watu gani? Watu waliokuwa wanachunga wakati wao kushinda vile nyinyi mnavyochunga hela zenu. Watu walikuwa hamu yao ni wakati usiwapite, hawana haja na hela, bora wakati usipite, na wakati wao ulikuwa haupiti bila ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio aya aliyosoma Sheikh Walid katika Suratul Munafiqun aya 9, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Hivi ndivyo waliokuwa wakiutumia wazee wetu, mashehe zetu, wanavyuoni, maulama, salafu na saleh, walikuwa hawapotezi wakati. Wakati wao ilikuwa wakiutumia katika kumdhukuru nani? Kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuhimiza sana ndani ya Qur'ani akituambia kama katika Suratul Ahzab aya ya 41, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Kwa nini kathira? Wakati wako uwe time zote unamdhukuru nani? Unamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio utakuta aya ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anaposema tumtaje kathiran, zimekuja aya 8, kathiran kathiran kathiran. Suratul Juma aya 9, Suratul Ahzab aya 41, Suratul Ahzab aya 21, Suratul Ahzab aya 25. Zote hizi ni aya zimekuja. Suratu Ali Imran aya 41, Ukipitia utapata imekuja ya ayyuhalladhina amanu, kuna kathiran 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 nyingi sana, kuonyesha kwamba umuhimu wa kuutumia wakati, ndugu zangu, katika kumtaja nani? Kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo utakuta maulama wakubwa, maulama wetu wakubwa wa sunna walikuwa wakiuchunga wakati. Hakuna alimam mwanachuoni kama alimamu Nawawi, huyu alikuwa hapotezi wakati mpaka akatunga kitabu chake wakiita Al-Adhkar min Kalami Sayyidil Abrar, kuonyesha umuhimu wa kumtaja Mwenyezi Mungu na kuuchunga wakati wako kwa dhikri. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana yadhkurullaha ala kulli ahyani, Mtume alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu katika nyakati zake zote, uhai wake wote. Bwana Mtume Muhammad alikuwa akimdhukuru nani? Allah subhanahu wa ta'ala, ila akiingia haja. Lakini akitoka haja, kitu ya kauli ya kwanza anasema nini? Ghufrana. Kwa nini aleta ghufrana ya Rasulullah? Kosa gani? Kuingia haja ni haja lazima, lakini kwa Bwana Mtume kwa kuwa daraja yake ni kubwa, aona kafanya nini? Kafanya kosa. Kwa kuwa aona nimefanya kosa, lakini ndio ile hasanatul abrari sayiatul mukarrabina, aona kwamba yeye amefanya kosa, lakini si kosa, bal asema ghufranak alhamdulillahi alladhi, mpaka mwisho wa dua, kuonyesha mwanadamu hafai, hasa Muislamu, kuwa kando na adhkar. Katika dhikri ambazo kwamba ni muhimu sana tuzilete, ndugu zangu Waislamu, ili wakati wetu pia usiondoke na wakati unaenda haraka sana, kama adhkari hizi baada ya sala. Hizi baada ya sala, hizi dhikri zina siri kubwa sana. Dhikri hizi baada ya swala zina siri. Kwanza swala yenyewe ni dhikri, wa akimi salata li dhikri, simamisheni swala kwa ajili ya kunitaja mimi. Swala ni dhikri, na kuna adhkari pale baada ya swala. Tusifanye haraka kutoka, tubakieni tumtajeni Allah subhanahu wa ta'ala, hasa hizi dhikri ambazo zinaletwa na mashekhe zetu na wazee wetu kwa sauti. Ni dhikri ambazo kwamba zimethubutu kutoka wakati Bwana Mtume Muhammadin. Ukisoma Fathul Bari Sharh Sahihi al-Bukhari ya al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani mujalladi wa pili ukurasa 325 wasema nini? An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna ar-rafa'a sawta bidhikri, anna ar-rafa'a sawti bidhikri hina yansarifu an-nas min al-maktubati kana ala ahdi man? Ala ahdi an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Hizi adhkari zilikuwa zinatolewa ndugu zangu, zina asili. Wazee, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi, zina asili hizi, zilikuwepo kutoka wakati wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kuna dhikri huwa yatolewa kabla ya salatul fajri, kuna adhkari pale, ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta ya hayyu. Hii ni adhkar wazee wetu walikuwa wakiitoa sana dhikri kama hii, lakini tulipokuja sisi vijana wa leo tulimuona elimu kubwa, elimu yetu imepita kubwa sana kuwapita mashekhe. Tumekuja kwamba hazifai hizi, hazikuthubutu bwana, hizi bid'a hazina maana, lakini wallahi zilikuwa zina faida. Soma kitabu kinaitwa Madarijus Salikin cha al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, mujalladi wa 3 kurasa 351. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ni mwanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Anamnukuu shekhe lake Ibn Taymiyyah asema, sami'tu Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yaqul man wadhaba ala ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta 40 marra qabla salati al-fajr wa ba'da sunnati al-fajr 40 marra ahya Allahu qalbahu. Allah. Kumbe ndo tukaona wale wazee wetu maisha yao ilikuwa mzuri, maisha yao ilikuwa na baraka, ni ahya, nyoyo zao zilikuwa zimehuika, nyoyo zilikuwa zimejaa baraka, zimejaa furaha kwa sababu ya adhkar, wakileta zile ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta kabla ya salatu al-fajr, tena mara 40. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anakuwekea mpaka hisabu idadi ile ile waliokuwa wanaileta wazee Wazee wetu ndugu zangu, ndio pale tukasema wazee wetu hawa kina Sheikh Walid na babu zao na wengineo hawakupotea ndugu zangu, walikuwepo katika msimamo na katika njia ya haki ambayo kwamba walikuwa wakifuata wema waliotangulia. Kwa hivyo adhkari, ndugu zangu, wakati unakwenda sana, tutumieni wakati wetu kumtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Ibn al-Ayash rahimahullah ana maneno makubwa, anasema akimalizia inshallah nimpishe al-Habib, asema mtu huwa iwasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, law saqata ahadikum dirhaman la tala an yaqula inna lillahi. Lau mtu ataangusha 1000 ama 100 tu ikuangushe ipotee, utakesha usiku kucha, alfu yangu alfu yangu, inna lillahi wa inna ilayhi. Kumbe jamaa una nini ufiwa wewe? Hela yangu imeanguka bwana, sijui imeenda wapi bwana. Utakaa mchana kuta, mchana mzima wewe unakasirika, una hasira, umpoteza nini? Ka 1000. Kisha akasema wa huwa yankusu umruhu wala yaqulu inna lillahi, na mtu huyo huyo umri wake unakwisha, unamalizika, wala hasemi inna lillahi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, nimepewa makamu haya kwa ajili ya kuwasalimia. Sina budi kutoa shukurani Sheikh Sharifu Hassan katika walimu zetu. Sisi tulipokuwa tukisoma Riadha Lamu, wao na Sheikh Muhammad Lali walikuwa ni katika walimu zetu wakituongoza, na furaha leo mmefika kwa mwalimu wangu pia na kanipa irshad. Inshallah kwa baraka zake na kwa ni sharifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatufungulia milango ya khairi ya Rabbi, amin. Hapa nitakoma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.